Serikali ni yetu. Serikali si ya mamako.
Karibu sana kwenye Black Mind Production Media. Hapa ndo tunakuletea news ambazo zimetokea, ni wapi, ni masaa gani na ni nani. Ali Hassan Joho ambaye ndio cabinet secretary wa mining ameweza kuongea about content creators na akasema anybody ana criticize government ya Ruto atakuwa anakujiwa. Ali Hassan Joho amesema kwenye mkutano ambao Rais William Samoei Ruto alikuwa amehudhuria pale Mombasa. Vile vile amesema eti mtu hana mbele wala nyuma, eti ndiye ana criticize government ya Kenya. Huenda huyo mtu hana mbele wala nyuma, ni mwananchi ambaye yuko njaa, yuko hali chochole na anataka kujisemea, ndio government ya Kenya iweze kurekebisha, ndio aweze kupata kipato. Na Ali Hassan Joho ameweza kupata criticism kubwa sana, manake watu wameweza kuangalia yupo kwenye social media na anapost lavish life na anakuanga akipost madege, magari na vitu mingi sasa, na bado yule mtu wa chini yuko njaa. For the first time government officials tumewaona wakimiliki ma TikToks, Facebook, Instagram na Twitters, ambapo wale walikuwa wa kitambo, president like Kenyatta, president like Moi, hawakuwa na vitu kama zile, walikuwa wanafanya kazi and they used to deliver kwa wananchi. But nowadays mnafanya wrong, wanafanya mrama, then wanaogopa wasiambiwe. And if hautaki place watu wanaongea, ukifanya kitu mbaya unaambiwa, now you are in wrong place at wrong time. Kenyans tunapenda kuchangamka, kuambia watu ukweli. Ukifanya vizuri unaambiwa ukweli, ukifanya mabaya tunakuambia ukweli. That's who we are. Na Kenya hatuwezi kubali kuwe country ya madictators. Edwin Sifuna pia aliweza kusema kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii after the speech of Joho that we will summon Joho to the Senate to explain why he is threatening Kenyans. Who is he to go after Kenyans? He should remember that he is a cabinet secretary, not a politician. Edwin Sifuna. Na pia Kenyans wamesema Joho anafaa withdraw that statement na anafaa kuomba msamaha juu ya speech ambayo alisema ati wakirusha tunarusha, wakitupa tunatupa. Hizo words ambazo Joho alisema Wakenya zimewakasirisha sana, wamesema zinaweza changia vitu ambazo zinaweza lead kwa kitu mbaya. Na pia Kenyans again wamesema hatuna time ya kubishana, sisi tunataka mfanye kazi na mdeliver tuone. Na Baby Top ambaye ni Muthoni wa Keruba hakuachwa nyuma, pia yeye alikuwa na haya ya kusema.
CS wa mining, ukipenda Hassan Joho aliongea jana. Alisimama pale na akasema ya kwamba Nairobi kuna watu kazi yao ni kushinda kwa internet.
Kama vile wako live hapa.
Yes. Kazi yao kwanza wanatumia free wifi ya serikali. Yes.
Serikali ni ya mamako. Serikali ni yetu. Serikali si ya mamako.
Ndio hiyo sasa.
Serikali ni yetu.
Ni yetu.
Tuliokera tene.
Tukaishagua.
Tugokera tene.
Tunavaa tupewe free wifi.
Tugokera tene.
Tene.
Thuraku thuraku.
Yeah.
Tukachagua serikali Tunamaliza serikali Si ya mama.
yetu. tu. Ko.
Wala wa Kiru.
Mba.
Wala wa Isho.
Mwa. Kimoda anasema kazi yetu wa Nairobi ni kushinda kwa internet na kukashifu serikali, na wao wako ground wakifanya mining. Sasa mimi kidogo nikasema wacha niingie kwa internet.
Yes.
Nikaona kwanza yeye Facebook ako na 1.2 million.
Tunafaa kutoka. Sisi tugege.
Tunavaa tumtoke. TikTok amejaza video zake. Ako 600,000.
Akiwa na ndege.
Akiwa na ndege.
Oh, halimi.
akishuka, akipanda. Sasa anasema kwa ground tunamuona kwa ndege. Kwani yeye ulala mbinguni nini?
Sasa Wakenya wanamwambia, bro, kuja pole pole.
Kuja pole pole.
Tunajua umejoin choir.
Waimba kasongo. Hakuna masaa.
Mafans wa Black Mind Production Media, nataka mniambie kwenye comment section whether hii speech ya Joho ni right ama ni wrong. Naitwa presenter Nila na Dr. Benny nikiwa ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.